Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anena, mal'unun, amelaniwa. Nani aliyelaniwa? Ametolewa katika rehema za Mwenyezi Mungu mtu ambaye atakayemwendea mkewe kinyume na maumbile. Mal'unun, ametolewa au hana rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika lafzi nyingine ya Imamu Ahmad fi musnadihi imekuja la yanzuru Allah, Mwenyezi Mungu hatumwangalia siku ya Kiyama kwa rahma. Waislamu, mtu ambaye hatoangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kwa rahma haingii peponi ng'o. Na mtu ambaye hatoangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kwa rahma haingii peponi ng'o. Nafahamika vyema. Na mtu ambaye ikifikia hatua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwangalia siku ya Kiyama kwa rahma ni mtu wa peponi. Sheria iko hivyo. Kwa hiyo asiyeangaliwa na Allah siku ya Kiyama kwa rahma, kwa jicho la rahma, uangaliaji wa rahma, huyu mtu anaingia motoni, na mtu huyo ni miongoni mwa watu watakaowaingilia wake zao kinyume na maumbile hapa duniani. Hawa watapewa adhabu hiyo ya kutokuangaliwa na Allah na hatima yake kuingia motoni, mashekhe. Lakini hii labda inawezekana ikaonekana kwamba nyepesi nyepesi kidogo hivi, si kuangaliwa tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema tena katika hadithi ambayo ameweza kuiandika al-Imamu Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, Nuruddin al-Haythami au al-Haythami fi Majma'i Zawaid, akasema warijaluhu thiqat, ni mathiqa, kwa maana ni hadithi sahihi. Masimulizi ya Aba Huraira, vile vile Mwenyezi Mungu amwiradhi, asema Abu Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, Mtume amesema. Amesemaje? Mtume amesema man ata nisaa fi a'jazihinna faqad kafara. Subhanallah, mwenye kuwaendea wanawake fi a'jazihinna au fi adbarihinna, kinyume na maumbile. Ajaz ni sehemu yenyewe hasa hiyo, yani kumwendea mwanamke kwa kupitia tupu ya nyuma. Anayefanya kitendo hichi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anena faqad kafara, amekufuru, amefanya kitendo cha makafiri, anaamkiwa kuwa kafiri, kwa maana akafanya jambo baya sana la kuamkiwa yeye ni kafiri, hajaritaji bado. Katika nas neno kufuru linakuja aina mbili. Kuna kufuru moja kwa moja kwamba wewe sio Muislamu tena, lakini kuna kufuru umefanya jambo baya sana kiasi ambacho unakaribia wewe kutoka nje ya Uislamu, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi ambayo amesimulia Abu Mas'udi au Abdullahi, afwan, Abdullahi bin Mas'udi, ambayo ni mutafaqun ala sihatihi, Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema sibabul muslimi fusuqun au fusuqun fusqun wa qitaluhu kufrun. Iko hivyo mashehe, yani kitendo cha Uislamu kugombana ni dhambi kubwa. Muislamu kwa Muislamu kugombana ni dhambi, lakini ikifikia hatua wakipigana sasa, twaambiwa wamefanya kosa la ukafiri. Ukafiri huu Ashurahu wasema hajatoka ndani ya Uislamu. Kama mtumwa asipomtii bwana wake, twaambiwa pia ni kafiri. Inakuja nyingi katika sheria hilo.
Kwa hiyo mashehe, tuelewe kwamba kitendo hichi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anakiainisha kwamba dhambi yake ilivyokuwa kubwa, anakaribia mtu kutoka nje ya Uislamu. Hii ni dhambi kubwa sana mashehe, na hivyo Waislamu walifanye, walifahamu hilo kwamba ni dhambi kubwa kwa Waislamu kufanya kitendo hichi, na kimekuwa ni fashion leo, kinafanywa kila sehemu, wala watu hawajali. Lakini tufahamuni kwamba tunaharibu mustakbali wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashehe, tuiangalieni hadithi hii nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume amesema katika hadithi ambayo ameweza kuiandika al-Imam At-Tirmidhi au At-Tirmidhi fi sunanihi, lakini pia imeandikwa na Ahmad fi musnadihi wa ghayruhuma min al-a'imma wa sahahahu jama'atun min al-huffaz, mahuffadh hadithi hiyo wameikubali. Pia akiwemo yeye Tirmidhi kaipitisha hadithi hii kwamba ni sahihi, hadithi ya Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, asema jaa Umarun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah. Umar alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar ni khalifa, lakini pia nani? Ni sahaba wa Mtume. Alimjia Mtume, alipomjia Mtume akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume we, ahalaktu nafsi, nafsi yangu nimeiangamiza mie. Ahalaktu nafsi ya Rasulullah, nafsi yangu nimeiangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyiduna Umar, wa man ladhi ahlakaka ya Umar, kitu gani kimekupelekea wewe uangamie? Ni kipi kilichokuangamiza? Umeangamia na nini wewe? Faqala Umar bin al-Khattab, ya Rasulullah, hawaltu rahli albariha, nimekibadilisha kipando changu siku wa kuamkia leo, kwa maana nimemgeuza mke wangu. Ndivyo alivyomwambia Mtume. Ni kinaya. Maana yake nini? Alimuingilia mkewe kinyuma nyuma, lakini ameingia mbele. Nafahamika vyema, kamwingilia kimgongo, lakini wapi? Mbele, sio nyuma. Sawa, kinyuma nyuma, lakini mbele, kwa maana stahili. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama falam yarudda alayhi bishaiin, hakumjibu chochote, akawa kimya kwanza. Qal, akasema Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas akasema, fa auha Allahu ila rasulihi hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia, akampa wahai, akamfunulia mtume wake aya hii inayofuata. Aya semaje? Nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, wanawake zenu. Nisau hapa ina maana makani, sio albadani. Nisaukum, wanawake zenu, kwa maana ile sehemu ya siri ya mwanamke ile, Mwenyezi Mungu asema harthun lakum, ni mashamba yenu, kwa maana ile sehemu ambayo ile inatoa mtoto ile, basi sehemu hiyo ni mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu hayo, kwa maana iendeeni sehemu yenu hiyo namna mpendayo. Nisaukum harthun lakum, nisaukum bimaana almakan, si albadani, si albadani, si mwili, bali sehemu ile. Basi sehemu hili Mtume aletewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala kuambiwa kwamba sehemu ile ya wanawake ni mashamba yenu ile, iendeeni sehemu ile namna mpendavyo. Alafu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaifasiri aya kwa kumwambia Sayyiduna Umar bin Khattab, akamwambia aqbal wa adbar wattaqu dubra wal haidha. Akamwambiaje? Akamwambia aqbal, iendee hiyo sehemu hiyo, Kimbele mbele, wewe nenda tu. Wa adbir, na niendee hiyo sehemu hiyo kinyuma nyuma, kwa maana kistaili ya mbele nenda, kistaili ya nyuma nenda, lakini wattaqu dubra, na iogopeni hiyo sehemu ya nyuma, muiogope hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amwambia Omar na maswahaba na Waislamu duniani kwamba wanawake zenu waendeni kimbele mbele, waendeni kinyuma nyuma, lakini iogopeni hiyo sehemu, iogopeni hiyo. Na nini? Walhaidha, na muwaogope wanawake wakati wakiwa na hedhi, kwa maana mwanamke akiwa na hedhi ni haramu kuingiliwa. Mwanamke ni haramu kumwingilia sehemu hiyo tunaongelea, ni haramu kuingiliwa mwanamke. Lakini shehe ukipeleka kimgongo mgongo, hewallah, sawa. Kusimama, hewallah, sawa. Kukaakaa, hewallah, yani kila namna sahihi, lakini ni lazima iende sehemu ambayo kunatoka mtoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.